Mzee wa VAR Mchome Mapovu. Mbona nimeanza kutambulisha nasikitika.
Kaka, nifurahi nini sasa?
Finali mnyama huja kupindua meza.
Ndugu yangu nisikilize nikwambie, sio kila fainali unayoiona duniani watu wanapindua meza. Huyu Berkane ukiangalia toka mechi inavyoanza anacheza kimkakati. Na leo tumshukuru mara 10,000 refa. Tena kama hajaoa tumchagulie mrembo hata Miss Tanzania mmoja tumpe akaenjoy. Refa akafanya kazi kubwa sana leo. Oa, hii ngao sio ya masiala. Hawa Berkane hawa. Wangetuua nyingi, wangetuua nyingi.
Watu wanasema huja kupigia hapa kwa Mkapa.
Nisikize nikwambie, kwa Mkapa hapa wala sio kisingizio ni uwanja, si kisingizio nini. Simba leo tumecheza pale hatuna on target. Na sio kwamba tumepaki basi tumeshambulia. Yaani tu tunapishana nao hivi, hatuna on target dakika 90. Wategemea hapo kwa Mkapa tutafanya nini?
Kosi lipo, kuna Mukwala hajaanza.
Nisikize nikwambie ndugu yangu, hata yani mechi tungetoa kwa Mkapa tukamwomba Mungu kiwanja mbinguni, si ndio? Refa wakati akawa malaika, huyu Berkane anavyocheza hatutoki. Berkane anajua kaka, huyu ni bingwa wa Morocco, angalia anavyocheza. Muangalie kama alivyozichukua dimba.
Kwani amekosea wapi leo Simba?
Quality tu imemwangusha.
Quality gani?
Quality kaka. Watu waanzia, nisikilize nikwambie, watu wanaanzia golini tu golini, golini tu golini, golini tu golini.
Panzu wapo, kina Unga wapo.
Sasa utasema nini? Musa Pilipili kama asi nilikuwa nakwambia pale golikipa hamna, unakuwa nakata.
Bana namsingizia. Mbona kosa hili?
Golikipa hamna pale. Yaani wale jamaa kwa kilenga lango imo. Kilenga lango imo. Kilenga lango imo. Kuna kipa pale.
Kwa hiyo unataka kuniambia kipa naye kachangia kwenye Simba kupoteza.
Zile goli mbili tulizofungwa hajashughulika. Yaani kama zile goli anafungwa vile Aishi Manula. Yaani kesho Aishi Manula akaunti zake zinachunguliwa, si familia yake inakaguliwa. Yaani kila kitu angechunguzwa. Angeitwa hata mara 4, Aishi Manula, Aishi Manula, Aishi Manula, Aishi Manula. Kwa sababu gani? Goli za kizembe zile. Golikipa mwenye akili timamu, Diarra zile goli humfungi. Sasa unafungaje goli? Yaani mpira mtu kama ameusukuma na mkono.
Sasa kama hivyo isingekuwa Yanga amechukua shirikisho na wenyewe.
Yanga shirikisho za tolewa kwa penalti kaka, alifungwa magoli hivyo. Kanuni tu ndio ilimtoa. Lakini mimi I believe kabisa hii mechi imeisha, na mimi nadhani focus yetu kwa sasa tungerudisha CRDB na ligi.
Mapema hivyo hata mchezo wa nyumbani bado.
Unaangalia timu inavyocheza, timu inavyojilinda, timu inavyoshambulia kaka. Hawa Berkane unaangalia kabisa wana mkakati wa kulitaka ile kombe. Na leo hawajaanzisha wenyewe ubaya ubwela, wameacha. Wakasema ubaya ubwela tuwafanyia huko, na hii mechi ni Zanzibar. Wewe nisikilize mimi. Hii mechi ni Zanzibar. Na kama inaenda Zanzibar shughuli imeisha.
Watu ni wanashangilia baada ya mechi, mashabiki waliopo kule Morocco wanaamini pia mnyama anaondoka na kikombe.
Nisikilize, hawa sio Almasri hawa. Hawa sio Almasri. Almasri wenyewe tulishindwa kuwafunga goli 3. Leo Mpanzu alikuwemo mule ndani au hakuwemo? Kila akichukua mali watu wanaweka kushoto. Kila akichukua mali wauni wamechukua. Dakika 90 Simba hana on target. Kaka, no matter ugenini au nyumbani. Timu ya mpira huwezi kucheza dakika 90 hauna on target. Watu yaani kimbinu wamekuwini.
Mwalimu Fadlu ina maana hatoshi kwenye hii timu.
Sasa anatosha nini? Yaani pale inabidi viongozi waingilie kati lile swala. Ikiwezekana wasogee karibu, wanamuelekeza fanya hivi fanya. Sisi tuna viongozi wanaojua mpira kaka. Wakishindwa nipe hata mimi nafasi pale nisimame benchi.
Mechi ijayo
Mimi sinaongoza pale. Haki ya Mungu, wewe unamtoa Mpanzu unamuingiza Mukwala. Mimi pale nikisimama ile benchi la ufundi nafanya vitu vya balaa. Nisikize bro. Hii hapa game. Labda tuombe tu Mungu au upande wetu, lakini kwa mimi ninavyoona kwa mpira kama ni mchezo wa hadharani imeisha.
Simba wamecheza kitoto.
Vibaya mno. Yaani wale jamaa kwanza wako faster. Na kawaida ya Simba ukimshambulia shughuli imeisha. Mpanzu anataka atembee kwenye watu wanaopaki basi. Ndo apige vidale, apige nini, apige nini, lakini timu inayoshambulia sasa Mpanzu unamuona wapi?
Lakini si mlisema mna ukuta wa Yeriko.
Ukuta Yeriko boko ukuta mabu watu wanafumua watu. Alafu mimi najiuliza ile offside imetokeaje kaka? Offside ya mkono uliona wapi? Offside ya mkono ile. Mkono ule. Ai.
Kwa hiyo imekuwa noma.
Noma ile, yani ile pale yule refa yule. Sidhani kama ana maisha tena kafu. Offside ya mkono ile uliona
Kwa hiyo nataka kuniambia na nyewe ubaya ubora kuja kufanya hapa una refu.
vibaya mno. Sasa wangefanyia kule, ingeonekana kule ni kwao. Nisikilize, sio kwamba wana akili. Wameelewa kabisa hawa jamaa tukiwafanyia ubaya ubwela huku tuonekana tuko nyumbani, mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo walichokiamua wametuacha. Wametupiga kistaarabu wakuja kutumalizia. Nishakwambia scope, wale jamaa wanatufunga home and away. Ili tujifunze msimu huu tuambulie medali tu. Maana ukija kwenye ligi Yanga ashashimika mizizi.
Yanga aje tarehe 15.
Haji aje kufanya nini?
Sasa anachukuliwa point hapo.
Hawezi kukatwa point, anakatwa na nani? Yanga mkubwa. Yanga mkubwa huwezi kumkata.
Sasa ukiangalia nini kifanyike sasa hapa mechi ya nyumbani watu waweze kuondoka na kombe ndio ibaki Tanzania nyumbani?
Yaani tuzidishe kwenye mazoezi, tuwekeze sana kiwanjani. Tukiwekeza kwenye ushirikina tumeisha.
Mmewekeza kwenye ushirikina.
Yaani sasa zote tugombania uwanja wa Mkapa wa nini?
Si machinjio yenu mnasema.
Sasa machinjio gani kwamba pichi imeongezeka ile? Ushirikina ule. Ushirikina.
Kwa hiyo kuniambia kinachowakosi nyinyi ni ushirikina.
Imani za kishirikina tu. Angalia kina Abdurazak Hamza ameumia saa ngapi? Ameumizwa na nani? Anaanguka anguka tu chini, nimechoka, hali ngumu. Hii ndio mechi ngumu ya kwanza shirikisho Simba tunakutana nayo. Kuanzia mashindano yameanza, hii ndio mechi ngumu. Na ndio hii mechi tunapigwa home and away afu tunatulizwa.
Mmetupa taulo.
Tayari shughuli imeisha kaka, mengine ni Mungu ndo apange.
Kuna haja ya kumtumia Manula mechi ya nyumbani?
Kama ingewapendeza kwa sababu Musa Pinpin Kamara kwa kweli kiwango chake ni dhoful hali. Endapo akikutana na timu inayofanya pressing, dhoful hali kweli kweli. Kwa kweli kwa level ule goalkeeper simuoni kama akitufikisha popote msimu huu.
Ndio mnamsifu Spiderman.
Ametokea tu kwenye wakati ambao Alisalimu hayuko vizuri, kwa sababu Aishi Manula shaka ya bench ndo katokea yeye, lakini ni goalkeeper wa ovyo sana, analindwa na marefa bongo bila gadi, yule jamaa wakilenga ndani imo. Si umeona pale
Elie Mpanzu kibisa yule ambao Yanga wanamuogopa alikuwepo leo.
sasa pale Berkane wako 20 au kina Mpanzu wote wako fast, yaani wanashambulia kwa haraka, wanabadilishana pasi kwa haraka, hata kwa Mkapa labda waweke matuta, lakini wakiweka uwanja umenyoka vile, Berkane anatoka. Ile timu kubwa kaka, bingwa wa Morocco hawezi kufungwa pale nyumbani kwake pale, mechi 6 hajaruhusu goli. Sasa atajua kuruhusu goli kwa Mkapa? Kama tumecheza pale on target hatuna goli, tutalipata kwa Mkapa.
Washambuliaji leo walikuwa wapi kwani?
Wapo wote. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mashabiki ndio watasababisha on target na magoli yawepo.
Mnawazomea.
Ah, subutu. Kwani pale kwa wazomewe kaka, hata uzomewe vipi? Kuna quality na kuna hamasa, ile hamasa ile. Hamasa ikizidi quality haufanyi chochote.
Kiungo leo kimepotea.
Ah, yuko pale Dayo mwanangu, yupo Kamala, Dayo Sibeki kaka, yupo Kamala.
Dayo anafanya yake.
Ahli mwenyewe ameshaweka bilioni 12 pale amekataa. So mchezaji wa kawaida huyo ambaye anatakiwa akacheze Barcelona. Sasa una vibaya mno.
Unyanyasaji umetokea.
Yaani jamaa amechukua kiungo amekiweka kati. Lakini mimi I believe kwamba kiwango cha kuleta kombe Tanzania la Afrika, timu yenye kiwango hicho ni Yanga peke yake. Hao wengine
Au wameondoka mapema.
Hao wengine waomba Mungu kaka, tumo.
Mbona wengine wameondoka mapema mwaka huu?
Yanga sasa klabu bingwa na ameangushwa na Gamondi mechi za nyumbani zile. Lakini kulikobakia hapa tumombe Mungu. Sisi waomba Mungu, tumombe Mungu.
Kwa hiyo mnataka kuniambia kwa Mkapa hapa hamjajipanga kivyote hata nje ya uwanja?
Yaani kwa Mkapa tutazidisha ushirikina, lakini wale jamaa wakija wanatoka.
Kwani leo mmeshindwa kufanya kwa ugenini?
Sasa ugenini unaufanyia wapi kaka? Quality ndio inaamua, na nadhani mechi ijayo kutoka kuna vitu vingi sana vitafanyika pale kwa.
Vitu gani wakati kambi
Yaani Mkapa itawaka moto na kafu. Kwa tusubirie tamko lao la kesho. Tuangalie itakuwaje, lakini Zanzibar itakuwa vizuri zaidi tutakuwa tumedumisha umoja na mshikamano.
bana ni amani. Mnatoka kule.
Kaka, hata tucheze mbinguni, nishakwambia timu ya kumtoa Berkane hapa hamna.
Masiri alipasuka.
Al Masry iko nafasi ya ngapi? Sio ya 5 ya 4 huko. Sasa utalinganisha na huyu bingwa. Huyu ni bingwa kaka. Bingwa wa Morocco, sio Al Masry huyu. Wanaoshangilia hata rekodi za Al Masry kwa Berkane. Berkane anakuja na mpango mwingine.
Bana, shukrani sana.
Pamoja sana.